Karibu katika muhtasari wa habari muhimu zilizotokea leo Ijumaa ya Januari 19 kutoka hapa MCL Digital. Ninayekuletea habari hizo ni mimi Tumaini Msowoya. Zaidi ya viwanda 10 vinatarajiwa kujengwa katika eneo la Mtimbwani wilayani Mkinga mkoani Tanga, ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wa kampuni ya Sinoma Hengya kutoka China. Mkuu wa wilaya ya Mkinga Yona Maki amesema hayo katika uzinduzi wa uwekezaji mkubwa wa viwanda unaofanywa na kampuni hiyo ya China katika eneo la Mkinga ambalo unatazamiwa kubadilisha taswira ya eneo hilo. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea eneo la uwekezaji amesema kuwa watahakikisha wanajenga mazingira mazuri ya utoaji wa ajira ili kuepuka suala la rushwa. Katika juhudi za kufufua kilimo cha pamba, halmashauri ya wilaya ya Misungwi imekusudia kununua pikipiki 27 katika mwaka wa fedha 2018-2019 zitakazogawiwa kwa maofisa ugani wa kata zote 27 za wilaya hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Eliudi Mwaiteleke amewaambia waandishi wa habari kuwa hatua hiyo ni mwitikio wa lengo la serikali la kujenga uchumi wa viwanda.
Lakini pia ili kuimarisha sasa na kuweka nani sahihi za kwamba pamba ni dhahabu nyeupe, tumepanga kununua matrekta mawili mwaka ujao wa fedha. Yatasaidia kulima mashamba ya wananchi kwa bei nafuu, lakini pia tutayakodisha ili wakodi kwa bei nafuu kama chanzo cha mapato ya ndani. Na yale mashamba ambayo serikali itaanzisha, kwa maana halmashauri itaanzisha mashamba ya mfano, tutatumia trekta zetu kulima. Lakini pia tumekubaliana, tumeanza na pikipiki 4, mwaka ujao wa fedha tunanunua pikipiki 27 kwa ajili ya maafisa ugani wa kata 27 ambao wataenda mguu kwa mguu kufuatilia shughuli za ulimaji wa zao la pamba, lakini na mazao mengine.
Na katika michezo na burudani, licha ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuwapatia adhabu kali viongozi waliopatikana na hatia za wizi wa fedha zilizopatikana katika mechi ya Ndanda na Simba, shirikisho hilo limeiomba serikali ichukue hatua zaidi ili kukomesha vitendo hivyo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF Hamidi Mbwelezeni amesema imefikia hatua hawatakubali kufumbia macho watu wachache ambao wanalichafua shirikisho hilo.
Inapatikana ambayo ina include kupata pesa za Simba baada ya mgao. Amekwenda katika uchunguzi tulioletewa na TFF, au labda niseme na secretariat, kwa sababu sasa hivi kwenye TFF, walihisi labda naye ametokoa, lakini tulikuwa na mwakilishi wa TFF na secretariat, tulikuwa na mwakilishi wa board inayoendesha mpira, kwa sababu wao ndio custodian wa hizo pesa kabla hazijawa dismantled kwa wahusika. Lakini wamekaa bodi na secretariat ya TFF, baada ya kutafakari swala zima, wao wenyewe wakaona kwamba huyu kijana, huyo kiongozi wa Simba alikwenda kusimamia mshiko huko, wamtoe kwenye tuhuma.
Hadi hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa habari zaidi endelea kutembelea mitandao mbalimbali ya kijamii. Pia usisahau kusubscribe MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.